Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu kwenye kikao kimoja ulisema kuna watu wanamhujumu Rais Samia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukasema wengine ni mawaziri. Ningependa uwataje hapa leo, na vile vile ningependa kujua hali ya Chama cha Mapinduzi ikoje sasa hivi, kama mko pamoja au kuna mgawanyiko.
Kuna kawimbo kamoja kakisukuma anasema hey, tuleba mjini tule motosa. Yaani hivi wewe unajua, wewe kwanza unajua. Unajua uzuri wa wanahabari wanaishi kwenye maisha ya watu wengi zaidi kuliko hata sisi viongozi. Kakangu Kekeke, sikio nilisema wako kaka zangu na wengine ni mawaziri, na wakati nasema wengine walikuwepo pale. Sasa mimi tabia yangu sio ya kusema mtu akiwa hayupo. Na nikasema ninawajua na wao wananijua. Na nikasema na wengine ni wazee wanaowapa heshima. Walikuwepo pale. Nikasema wakiendelea mpaka siku fulani nitakuja kukwambia Mheshimiwa Rais. Sikusema kwamba nitaenda kuitisha vyombo vya habari kutangaza. Kwa nabaki kwenye principle.
Kwa hiyo nasema wameacha hujuma walizokuwa wanazifanya.
Sasa unaona hapo unakokwenda. Nilisema nitaenda kumwambia nani? Wewe umeniambia nitaje. Hujaniambia wameacha hujuma. Basi kama omba kama kwa mwenyekiti ile swali la pili. Mwenyekiti mruhusu ile swali lake la pili. Mimi nina uwezo tu wako, sina shida. Mruhusu afanye kwa swali la pili ili nilijibu.
Kaka, unaliongeza kama swali la pili kwamba wameendelea ama wameacha, ndio maana hawataji ama.
Kwa hiyo umeshamfikishia mwenyekiti. Maanake sasa naona kama
Kekeke usitake ngoja kwambie. Hapa mimi nina uwezo wa kujibu swali lolote. Lakini najibu on principle.
sina shaka na wewe.
Kama nilisema nitamwambia Zembwela ni ujumbe wa nani? Na unaelewa baada ya pale, na unajua ukisoma grafu za kwenye mitandao na kuna wengine walianza kutajia mle. Unajua mambo mengi sana kakaangu, unajua. Unajua na unaona tofauti inavyoendelea.